Hii sasa hivi tuko katika season ya siasa, na katika season ya siasa hakuna kitu ambacho kwamba kitatumika zaidi kuliko hisia. Your emotions will be whipped. Kuna wale watakaoshika microphone watakaoanza kuwaambia lugha ambao kwanza kuwachemsha kwa sababu ya tofauti zenu za rangi, dini na kabila. Hivi sasa hivi mulioko hapa, hawa ni vijana walioko Mombasa. Nikiitisha Mkikuyu hapa, kuna watu watakaoinua mkono. Nikitaka Wakamba, kuna watakaoinua mikono. Wajaluo, Waswahili, kabila zote zilizoko Kenya watainua mikono hapa. Mimi nawauliza nyinyi, kwani Mungu alitujalia sisi akili zetu zikawa ni vipi ya kwa ikifika karibu na kura tunakubali wanasiasa waanze kutugawanya kwa misingi ya dini, rangi na kabila? Ni lipi tulokosa sisi mpaka tukakubali? Kisha mimi nawaambia na kitu kingine hapa. Sikizeni kila mwanasiasa. Listen to everyone. Mimi sinagombea kiti, na panapo majaliwa sintaendelea mpaka mwaka 2032. Lakini hata wale ambao kwamba wenye kushindana na mimi wasikizeni. Wakimaliza kuongea mambo ya matusi, mambo ya kutugawanya, kisha waulizeni ajenda yenu ilikuwa ni nini. Wakati watu wanawajia mitaani na kuwazungumzia, wawaambie ya kuwa sisi sijui hisia hizi hivi vile, wewe waulizeni maswali kadhaa. Hii Mombasa kuna watu walikuwa wamefariki kwa sababu ya mambo ya kisiasa. Party leader wangu Raila Amolo Odinga akasema kabla mazungumzo tuangalie mambo ya compensation ya wale victims, sio? Sasa waulizeni, wakati payment inafanywa, kwa nini wengine walikuwa wanakataa watu wetu waweze kuwa compensated? Hakuna nchi inayoweza kukua na kwenda mbele ikiwa kila siku tunatafuta kidonda kiko wapi, hata kama kishapoa tunaanza kukikuna, kuanza kukitafuta zaidi. No nation will ever grow for us by us going backwards. Nations grow by us thinking forward. Ukiona hata watu wenye kupinga hii mambo ya Vision 20 sijui, hawa ni watu ambao kwamba wao wenyewe ni visionless. Mimi nawaambia kama ndugu yenu mkubwa, kwa wachache walioko hapa na wazaa, mimi nawaambia kama baba yenu, I'm not even speaking to you as the governor of Mombasa. Because even after 10 years of service, I will cease being the governor of Mombasa, but I will never cease being your brother. I will never cease being one of you. Kwa hivyo ni bora niwaambie kile kitu ambacho kwamba ni ukweli wa maneno.